Today, but also we had different extravaganza across the globe. But we'll begin with the Talanta Under-19 team. I know they were doing duty for the country, and they're back after securing that important and sweet victory. And they're saying it's always important to nurture talent while young, and they believe they're still very optimistic that they will only grow and have even more positive matches.
Mimi nawaambia tu wenzangu footballers wajikaze. Hii kitu inatupeleka mbali na kila mtu ako na chance. Sioni tofauti kwa sisi wote tulikuwa tunaweka ball chini, pass tunacheza vile wanacheza kufungua uwanja. Zote tulikuwa tunacheza tu the same.
Safari imekuwa poa, tumeenjoy, tumefurahia, tumelearn a lot, tumepata exposure poa na pia tumepata experience. Tulikuwa tumeahidi our fellow Kenyans that tutakuja na kitu home na ndio hii tumekam nayo. Talanta Hela imetusaidia sana, tuna give thanks a lot kwa CEO na komiti yake imetusaidia sana, imesaidia tume showcase our talent.
Safari imekuwa poa. Since day one tukitoka hapa tulikuwa na goal of which naweza sema tumeachieve. It was a good performance pia kwa tournament. It's a new environment for them. Some of them wajai step kwa hiyo platform, so ni exposure wamepata, and again pia ni learning experience. At first kulikuwa na ka stage fright that this is Europe, but eventually tuliona tunaweza conquer na waka have confidence and waka perform well, so it's naweza sema ni exposure. For me, I'm happy with the performance, getting to the finals, losing on penalties, na Sporting Lisbon, which is a very good team. I can say it's an achievement for me.
Tume appreciate sana for effort ya CAS na ofisi ya waziri kwa hii opportunity wametupatia, especially kwa vijana. I think wamelearn a lot na too much experience. I think wakitupatia opportunity ingine watafanya more better than this. Kuna talent kwa both teams, boys and girls. I think ni structures tu. Tumelearn a lot in terms of maybe preparing, maybe training, facility pia, kulingana na huku Kenya na huko Spain iko better than huko, so tukiimprove tu in terms of preparation maybe na facilities tutakuwa sawa kabisa.
Nataka kuwakaribisha kabisa na kupongeza hizi teams. Tumekuwa tunafata vile wamekuwa wanacheza kule nje, kila game tulikuwa tunafata game ya wasichana, game ya vulana, na tulifurahi sana kuona kwamba vijana wetu ambao tumechukua nafasi hapa nyumbani kupitia kwa Kenya Academy of Sports na wakatayarishwa vizuri, wanaweza kupambana katika kile kiwango na kupeana opposition vizuri hadi hata kushinda hiyo kombe.
Now let's go to the English Premier League, and we know that tonight we're going to have a number of matches.